Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hii ni ndio ibada yetu kuu leo siku ya Jumapili tarehe 1 Juni mwaka wa 2019. Basi tutaendelea na somo la leo. Somo la leo kichwa chake cha habari itakuwa hiki hapa. Kanuni ya mafanikio ni kumcha Mungu, sio kupanda mbegu. Bwana wetu Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo kanuni ya mafanikio ni kumcha Mungu, sio kupanda mbegu. Leo hii ukimuuliza Mkristo yeyote yule, hasa kwenye makanisa haya yanayoitwa ya Kipentekoste ya kilokole, atakwambia ukitaka kufanikiwa panda mbegu. Huo ni uongo. Haipo popote, na kama ipo ni vitu tu vya kutafutiza, lakini kilicho wazi ni kumcha Mungu na kufanikiwa na mambo yako yakaenda vizuri. Kufanikiwa kama utangulizi au mafanikio ni hali ya mambo ya mtu, kwa mfano afya, uchumi, familia, amani katika moyo, labda hayuko katika vifungo, kumwendea vizuri. Dunia na hasa baadhi na pia hata makanisa mara nyingi kufanikiwa yanayaweka katika fedha. Yesu Kristo atukuzwe. Katika uchumi, katika biashara, katika yani ndio inaitwa kufanikiwa bila kujali kwamba mtu anaishije huku kwingine. Yani lakini kufanikiwa na Mungu anataka tufanikiwe. Tutaona katika maandiko. Lakini si kwa gharama ya wokovu wetu wala utakatifu wetu. Mungu anataka tu kwanza tufanikiwe katika roho. Tukishafanikiwa katika roho, maandiko yatasema, tutasoma maandiko. Mtu yote akwambia kitu chochote muulize maandiko wapi? Yesu kwa anasema imeandikwa. Imeandikwa wapi? Nitakuonyesha kipandiko. Leo hii somo la mafanikio ndilo linalotawala makanisani. Yaani wanaweza kaanza na kingine chote lakini wakifika dakika ya 6 ya 7 wanahamia kwenye mafanikio. Lakini siku nyingine ni mafanikio mwanzo mwisho, na mafanikio yote ni kwa jinsi yao wenyewe, hawalitoi katika neno la Mungu. Tutaangalia leo tuna mistari si chini ya 30. Mingine imeandikwa, mingine haikuandikwa, tutaitamka kinywani. Na yote inasema kitu hiki kimoja. Mungu anataka tufanikiwe. Kabisa. Mungu hataki tuishi bila kufanikiwa. Anataka tuwe na afya nzuri. Tunaweza kuanguka katika hali fulani ya kutokuwa na afya, kwa mfano alikuwa nayo Ayubu, lakini kwa makusudi na kwa kipindi kidogo. Lakini kwa sehemu kubwa Mungu anataka tufanikiwe. Mungu anataka, Biblia inasema nilikuwa kijana, na hiyo sikuandika. Nilikuwa kijana, sasa mimi ni mzee, sija kumuona mwenye haki anaomba mkate. Au mtoto wake. Mungu anataka tuwe hatuombiombi tupate. Ndicho anachotaka Mungu. Anataka tufanikiwe. Hasa makanisa ya kilokole. Unaweza kusema sasa nyie sio walokole. Sisi sio walokole. Sisi ni IFB Baptisti, ni kanisa la wokovu. Tunaamini kitu ya kwanza kabisa ni wokovu. Lakini hatuitwi walokole. Tunaitwa kanisa la wokovu. Ndicho tulichoitiwa. Na wote mnajua. Amen.
Amen.
Na wote ni mashahidi mlioko hapa. Wote ni mashahidi. Pamoja na kuhubiri mafanikio Jumatatu mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili, Januari mpaka Disemba, hasa kwenye makanisa ya kilokole, hasa ndilo somo kuu pamoja na mambo ya Roho Mtakatifu yasiyokuwa na kichwa na miguu. Lakini walokole ndio kundi la kwanza kabisa lisilofanikiwa. Ndio kundi la kwanza maskini, ndio kundi la kwanza lenye mapepo. Kila Jumapili lazima wadondokane na mapepo, ambayo ni kukosa afya ukweli. Afya ya roho na ya mwili.
Ndiyo pia wenye magonjwa mengi. Kwa mfano ukiangalia makanisa, maeneo yenye makanisa yenye imani, mikoa ya Kikristo sana ndiyo yenye magonjwa mengi. Ndiyo yenye magonjwa kama ukimwi. Na sio Tanzania tu na dunia, ni picha ya dunia. Kwa hiyo pamoja na kutafuta mafanikio, manake mafanikio ya uongo yangekuwa ya ukweli yangeleta mafanikio ya kweli. Lakini leo hii ukienda hata mjini Dar es Salaam, yale maeneo yaliyo ya kimaendeleo yenye mafanikio sio ya warokole. Hukuti mlokole pa. Mlokole utamkuta mlimani. Kwenye mabonde kwendao, maeneo kama haya kwetu. Ndiko tuliko. Ndiko aliko kimsingi. Ndio ukweli. Najua ni ukweli, unaweza kuwa hauwapendezi wengine, lakini sisi hapa unatupendeza. Ndio ukweli. Ni uongo. Ni ukweli. Kwa lugha nyingine, yale mafundisho ya mafanikio ni ya uongo. Nabii wa uongo mambo yake hayatimii. Kwa sababu za mafanikio, lengo la mafanikio, mtu wa mafanikio anayehubiriwa ni wa uongo, basi hayawezi akatimia. Ni kwa sababu wanaambiwa kufanikiwa ni kupanda mbegu, ni uongo. Ungekuwa ni kweli basi tungeona matokeo hayapo. Magonjwa yasingekuwa mengi, ukimwi usingekuwa mwingi kwenye mikoa ya Injili kama Mbeya, Iringa, Njombe, Kagera, ukawa alafu ukienda kwenye mikoa ambayo haina Injili au maeneo yasiyo Injili kwa mfano kama Zanzibar, hukuti ukimwi. Basi hayo mafanikio ni ya kinyume sasa. Sio yale ambayo yanahubiriwa, ni ya uongo. Na huwezi kuniambia kwamba mtu amefanikiwa kama afya yake sio nzuri. Mafanikio ya kwanza ni pamoja na afya, pamoja na uchumi, pamoja na maisha mengine ya maisha ya kawaida ya familia ya kila siku. Leo hii watu wa kanisa ukitaka kusema kwamba sio waliofanikiwa, nenda hata katika dhambi ya uongo, tapeli. Huwezi kuniambia kwamba huyu anayefundishwa mafanikio yuko wa Mungu, ukipima kiwango chake cha utapeli utakuta ni kingi kuliko cha huyu ambaye hana Mungu. Kwa hiyo wanatukana jina la Mungu. Makosa makubwa. Kwa hiyo ndio sababu kuna vipigo vile vile. Ndio sababu watu hawafanikiwi. Leo utasikia kwa nini tunafanikiwaje na Mungu anataka tufanikiwe. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo kwa sababu ya uongo basi hakuna kitu kinachotimia. Uongo hauzai chochote cha kweli. Uongo hauzai ukweli. Uongo huzaa uongo. Tusome kabla ya kwenda. Kwa hiyo tumeona kwamba kanuni ya mafanikio ya Mungu ni kumcha Mungu, sio kupanda mbegu. Hiyo ndio point ya msingi. Ngoja tuihakiki kwa maandiko ya Mungu. Maandiko yanasemaje? Wakati wa kuhakiki hizi point mafanikio ya Mungu, tuangalie, tunatengeneza kipengele kidogo katika somo la leo kinachosema Mungu anataka tufanikiwe kwanza rohoni, halafu ndio tufanikiwe mwilini. Kwa hiyo kosa la kwanza inaanzia pale. Mtu anataka awahishe watu kwenye mafanikio ya mwilini, anayaacha ya rohoni. Mungu hawezi akabariki hicho kitu. Kwa hiyo Mungu pamoja kwamba anataka tufanikiwe, pointi ya kwanza kabisa iliyo wazi ni kwamba Mungu anataka kwanza tufanikiwe rohoni. Tusome Mathayo. Mathayo mlango ule wa 16. Twende sasa, leo tutaenda haraka kidogo kusudi tukomboe wakati, si ndio? Twende haraka kidogo. Kwa hiyo na wewe unayesoma, unayefungua Biblia yako jitahidi kwenda haraka na mimi. Na mimi mwenyewe nijitahidi vile vile. Mathayo mlango ule wa 16, ile Injili ya kwanza, kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Mathayo 16 mstari wa 10 na mstari wa 26 anasema hivi: kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Nafsi anayoongelea ni roho yako ni uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu anasema okay, tunaweza tukawahi tukaingia kwenye mafanikio, lakini kitu cha kwanza tuwe kishe kwamba nafsi zetu hazipati hasara. Na anasema je, tukiupata ulimwengu wote tukafanikiwa katika kila kitu, hata afya zikawa nzuri, lakini nafsi zetu zikahukumiwa milele kwenye moto wa milele, tutakuwa tumefaidi nini? Kwa hiyo Mungu pamoja kwamba anataka tufanikiwe, alikuwa anataka kwanza kitu ya kwanza roho zetu ndio zipone kwanza. Ndiyo ambacho hakifundishwi kwenye makanisa ya kilokole. Na sasa hivi makanisa yote sasa yamepokea.
Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo anasema hata kama utafanikiwa chochote, anasema sitakupa mafanikio ambayo yataharibu roho yako ukapotea, utakuwa umefaidi nini sasa? Kwa hiyo huu mstari tu wa kwanza uko tayari kutuambia kwamba pamoja kwamba Mungu anataka tufanikiwe, lakini anataka tufanikiwe kwa utaratibu fulani. Sio tu kwa nenda kapande mbegu hapana. Umepanda mbegu lakini mbegu yako iko salama. Twende kwenye mistari mingi iliyorundikwa pamoja lakini yenye hoja moja kwenye Mathayo 6:24. Mathayo mlango wa 6 ni sura ambayo watu wanaijua jua, japo ukiwauliza iko mlango wa ngapi hata kwambia, lakini at least hizo habari, hiyo hoja wanaijua. Mungu anataka tujue maneno yake, sio hoja, anataka maneno yake aliyotoa tuyajue. Mstari wa 24 Mathayo mlango wa 6 anasema hivi. Na ni mrefu kidogo. Anasema hivi. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu okay, kwanza hiyo mistari miwili inatosha tu kupata hoja ya msingi. Mungu anasema hivi, kwani mtu anapofanikiwa mali sio sehemu ya mafanikio? Actually ndio kitu cha kwanza. Ukiwa na afya peke yake nzuri, huumi chochote, huumi kichwa, lakini huna chochote, hayo sio mafanikio. Lakini Mungu anasema hivi, pamoja na kwamba nataka mfanikiwe, lakini sitaki mfanikiwe mfike sehemu fulani, Bwana wenu awe ndo zile mali. Lakini Mungu anataka tufanikiwe. Kwa hiyo ana mipaka fulani. Ana mizani ametuwekea. Anasema hamwezi kutumikia na mali. Na mali itakuja kwa mafanikio eti. Kwa hiyo Mungu anataka kitu cha kwanza Mungu wetu awe Mungu mwenyewe. Alafu mali ije kama nyongeza. Anasema okay, nitalazimika kuruka baadhi ya mistari kusudi somo lisiwe refu sana. Mstari wa 30 anasema hivi. Utasoma na ile 26, tumeanzia 24, 25, 20 mpaka 28. Anaongelea mavazi, anasema mnahangaika tuleni. Mtu ambaye anataka kufanikiwa sana anatakiwa ahangaikie mavazi yake yawe mazuri. Anataka kufanikiwa si mpaka uhangaike na mavazi vile vile. Lakini anasema hivyo visije mbele kwanza. Lakini Mungu anataka tuvae vizuri. Tupendeze. Lakini tusivae kama kishawishi sasa. Mstari wa 30 anasema hivi. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa motoni. Hapa natumia neno karibuni ambayo Kiswahili hakijazoeleka. Je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi we wa imani hapa? Unajua mtu unapoanza kukimbizana na mafanikio maana yake na imani imepungua hiyo. Yaani unataka kutumia nguvu zako. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Hiyo ni tabia ya watu wa mataifa wasio na Mungu, ndio wanahangaika na asubuhi na jioni, yuko tayari asiende popote mpaka kwanza apate nguo mpya afanye nini. Kuna watu wengi leo atakataa kwenda kanisani kwa sababu nguo yake aliyokuwa amepanga avae wiki hiyo fundi hakuimalizia au ameiharibu, anatakiwa mrudishie arekebishe kora. Uongo. Ukweli. Anaacha kwenda kanisani. Anaacha kwenda kusikia kweli ya Mungu. Sio. Hiyo Mungu mafanikio namna hiyo Mungu anasema yatupite mbali. Anasema mstari wa 30 anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Mungu anasema hata msipojisumbua sumbua sana, maadamu mkisha kuwa na baba wa mbinguni ni baba wenu wa kweli, Mungu anajua hayo mnahitaji. Anajua mnataka. Mnataka. Usiweke bidii sana. Lakini vile vile Mungu anataka tufanye kazi kwa bidii. Tutakuja kuona kwenye sehemu ya mafanikio. Kuna sehemu ya mwanadamu ya kucheza, kuna sehemu kubwa ni ya Mungu. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake, utafuteni kwanza. Hapo ameweka kwenye mizani kipi kinakuja kabla, mafanikio au ufalme wa mbinguni? Kitu anasema mstari wa 33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake. Anamaanisha gani? Hayo mengine yote mtapata kama ziada. Anamaanisha kwamba kati ya mafanikio na ufalme wa mbinguni kipi kinatakiwa yani tukiweke mbele zaidi? Ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kwanza. Huku wengine mtu akwambia fanya hiki kwanza, maana yake kingine kisahau kwanza. Hakipo. Atukuzwe Yesu Kristo.
Amen.
Tunaendelea. Ukisoma twende katika Luka. Bado tuko tunaweka tunakuja kuongelea mafanikio. Mungu anataka tufanikiwe na kanuni zake tutazisema. Lakini tunataka tusije tukachanganya mafanikio ambayo yanahubiriwa huko duniani ya uongo. Tunataka kwanza tujue kwamba kwa lugha nyingine kama ulikuwa na kazi ya kufanya labda ni siku ya Jumapili ya kukupa mafanikio, lakini unatakiwa uende ukalisikie neno la Mungu, ukamwabudu Mungu. Mungu anasema kwanza nenda kwanza kumwabudu Mungu, hata kama ilikuwa ni biashara ifunge siku hiyo. Ili nitaka kulisema baadaye, ngoja niseme sasa hivi. Ukienda katika maduka mengi ya mjini pale Kariakoo, yaani maduka sio wa Kristo, lakini nenda saa 7 mpaka saa 8 mchana. Utakuta yamefungwa, watu wameenda kuabudu huko, sio wanaabudu vitu gani. Wengine wanaabudu ng'ombe, wameenda kwenye ng'ombe wake kumwabudu. Wengine wameenda kwenye sanamu lake, lakini angalau anahisi kuna kitu anaenda amekiweka mbele kabla. Wateja watakuja na pesa zao nyingi tu. Na wateja wengi wanakuja kwenye saa 7 saa 7 pale. Lakini wanakuta maduka yamefungwa. Lakini leo Mkristo anakuambia hapana. Leo sijaenda kanisani kwa sababu sikuwa na mtu wa kumwacha dukani. Uongo, ukweli, tunaangamia kwa kukosa maarifa. Mtu anamwabudu ng'ombe, anaabudu vijitu fulani vya kujiumbia miungu, anafunga, anaacha biashara tena sehemu yenye biashara sasa Kariakoo. Wewe wa Mabone Kundama unasema sijaenda kwa sababu sina mtu nilikuwa nauza. Funga. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Alafu ndo utaona sasa atakavyokubariki. Sema nijaribuni. Taona. Nijaribuni kwa imani zenu. Kwa vitu vyenu, kwa fedha zenu, kwa zaka zenu. Hivyo navyo vina nafasi yake, lakini sio cha kwanza. Hem, tusome Luka 21. Sasa tumekubaliana kwamba tutaenda haraka kwa ajili ya muda Luka 20 ambaye anasoma anatafuta maandiko anatafuta chapter. Luka 21:34 Biblia inasema hivi. Luka mlango ule wa 21 mstari ule wa 34 Biblia inasema hivi. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikaja ghafla ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Hawa watu wanaoonywa na Yesu wako kwenye mafanikio, hawako kwenye mafanikio? Wako au hawako? Wako kwenye mafanikio. Wana vitu wanakula mpaka wanalewa. Wako kwenye masumbufu ya dunia. Yaani mafanikio yanakuja na usumbufu fulani. Hayaji hivi hivi. Mafanikio yatakuja na kuamka saa 10 usiku kabla ya hakuja kucha vizuri. Mafanikio yatakuja pia, hayo yanaitwa mafanikio, yatakuja pia na kuchelewa kulala. Mtu yuko kwenye masumbufu ya dunia hii. Wewe muulize mtu ambaye ana makampuni mawili matatu manne yenye labda thamani ya milioni labda 500, bilioni 1, bilioni 5. Muulize masaa yake ya kulala, atakwambia ni machache. Masumbufu ya dunia. Sasa ukiyachanganya na kupoteza muda wa kumjua Mungu, anasema haikusaidii chochote. Basi jiangalie. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote yataongezwa kama nyongeza. Kama nyongeza ni kama unaenda sokoni unaenda kununua labda ndizi. Sisi watu tunapenda sana ndizi. Alafu anatafuta tu vindizi vingine vya nyuma. Wewe huwezi kumzuia kwamba hivyo sivitaki. Ni nyongeza, anasema na hivyo chukua. Unakuta vingine vifupi tu, yani sawa kidole. Lakini wakati wa kununua utanunua ndizi nzima ina size hii. Lakini akiongezea anasema hiyo ndio nyongeza. Nyongeza huitafutii ubora. Lakini Mungu anataka tufanikiwe. Mungu anataka tufanikiwe. Yesu Kristo atukuzwe. Sasa twende katika tulikuwa tumeona anasema angalia sasa katika kufanikiwa kwenu msihangaike na dunia mpaka ikaje ikawakuta sasa hamjajiandaa, hamko na Yesu. Na hana maana ya kukosa wokovu. Hapana, hapo kuna somo zito la wiki hata mbili.
Anaongelea vitu vingine kabisa. Kwa mtu aliyemwamini Yesu Kristo, alimwamini mara moja, akalikiri jina la Yesu Kristo mara moja, lakini anaweza kaingia kwenye masumbufu ya dunia, akaja akakutwa na magonjwa ya dunia, akateseka na dunia, akaziacha zile mali zake. Watu wengi waliofanikiwa wanaachaga mali zao duniani na zinatapanywa, zinaharibiwa vibaya mno. Mungu anasema na hicho kisikukute kwa bahati mbaya. Uwe umetembea katika kweli ya Mungu. Tusome katika Yohana wa kwanza, Yohana wa tatu samahani. Yohana ni katika zile nyaraka tatu za Yohana. Yohana nyaraka mbili za Yohana zina sura moja moja, waraka wa pili na waraka wa tatu. Sasa waraka ule wa tatu unasema hivi. Huu mstari kila mlokole anaujua bahati mbaya, sijui kwa nini. Unasema hivi. Mzee anajitaja yeye, mimi mzee yani. Yohana. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili anasema mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huu sio mstari mzito sana wa mafanikio. Tuseme ukweli. Huwezi kuniambia kwamba unaona sasa Mungu anatutoka tuhangaika. Kwanza ameanza akasema kwamba kama yani kipimo cha kufanikiwa kwako kiwe ni roho yako. Lakini unaona sasa nyinyi mnapokataa mafanikio unaona Mungu anasema kwamba tunataka mfanikiwe. Ndio anataka tufanikiwe na mimi ndio sababu tunafundisha hilo somo. Lakini anasema kiwango cha kufanikiwa chako kilingane na roho yako. Kiwe chini ya ile ya roho yako. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo Mungu anataka tufanikiwe kwanza rohoni alafu turudi mwilini. Na Mungu anataka tufanikiwe mpaka mwilini. Atukuzwe Yesu Kristo. Kwa hiyo point hiyo ilikuwa ni point ya kwanza kwamba Mungu anataka tufanikiwe ndio, lakini hataki tufanikiwe nje ya kwanza, yani kwa gharama ya wokovu. Kwa gharama ya utii na utakatifu na kutembea na Mungu. Lakini sasa tuje kwenye baada ya kuwa tuko katika wokovu wa Mungu, tuko katika kweli ya Mungu, hatupotezi hiyo, lakini je, Mungu anatutaka tufanikiwe. Tutumie kanuni gani sasa? Point ya pili ni kanuni, actually ni point ya pili. Kanuni ya mafanikio ni ipi? Ni kupanda mbegu? Jibu ni hapana. Kanuni ambayo ndio somo lenyewe, kanuni kuu ziko nyingi, kuna kanuni nyingi. Lakini kanuni kuu ya msingi kabisa ni kumcha Mungu, ni kumtii Mungu. Sio kupanda mbegu. Kwa hiyo mtu atakaye kuhubiri akasema panda mbegu, mkatalie, mwambie hilo ni fundisho lako, sio la Yesu, sio la Biblia, sio la Mungu. Nimepanga mistari hapa, nitaipunguza hii kusudi nisikuchoshe. Lakini iko haipungui 10 na nimechagua michache, iko mingi, ni Biblia nzima karibu. Lakini nimechagua baadhi. Twende katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Huo ndo sehemu ya kwanza kabisa maarufu. Kumbukumbu la Torati 28:1 na 6. Tunaenda haraka kidogo. Hiki ni kile kitabu cha tano katika vitabu vya Agano la Kwanza vya kwanza vile. Kinaitwa kitabu cha tano cha Musa. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza Biblia inasema hivi, tunaenda haraka tumekubaliana kusave muda. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kuisikia vipande vipande, kwa bidii. Kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia na baraka. Zile baraka zinazohubiriwa ndo anazisema sasa, anazisema zinatokea wapi? Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Mungu. Ni pale unaposikia sauti ya Mungu baraka ndo zinakuja. Mwambie panda mbegu. Mwingine anakuambia mimi sio mchungaji, sina kanisa, ni mwalimu, lakini kuna sadaka maalum ya kupanda mbegu. Panda mbegu ya Bwana. Ukutana na Mungu mahali fulani wakati fulani, weka mbegu yako. Hapana, anakuibia pesa. Mwizi. Mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Panda mbegu. Uongo. Uongo. Anasema na baraka hizi zote zitakuja. Baraka zinaletwa na nini? Na kuisikia sauti ya Mungu. Na baraka hizi zote zitakuja. Mungu anaweza akasema kitu cha hapa alafu sehemu nyingine akasema tofauti. Alichokisema kauli ya Mungu ni moja. Alichokisema ndicho anachokisema sehemu nyingine. Na ndio sababu tumechagua mistari baadhi. Hatuwezi kuimaliza, ni mingi. Na baraka hizi zote za kujiria na kukupata usikiapo sauti ya Mungu wako. Basi isikie sauti ya Mungu. Mungu anakuambia kwamba usizini, unazini. Alafu nataka kupeleka mbegu. Mungu anasema hapo siwezi kukubariki.
Mungu anakutaka usiangalie vitu vichafu kwenye TV na kujaza moyo wako na kama kuna mtu aliyelala amke. Anasema mstari wa 3 anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashamba. Anakuambia huna sehemu ya kubarikiwa, ni kila sehemu kwa kusikia sauti ya Mungu wako. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo. Maongeo ni nyongeza, ni kama faida ya ng'ombe yako wako na wadogo na kondoo zako. Mstari wa 5 anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Mstari wa 6 utabarikiwa ungiapo, utabarikiwa na utokapo. Na ukisoma hii sura yote mpaka mstari wa 65, Mungu anaongelea kuisikia sauti yake na kufanikiwa na kubarikiwa na kutokuisikia sauti yake na kulaaniwa na magonjwa yote. Hata hayo yote ya kujikuna maukimwi yote yameelezwa huko. Humu ameongea kwenye Biblia ya King James ametumia neno inflammation. Watu waliosomea kada za afya, inflammation ni kipimo cha ugonjwa mwilini. Naye ameitaja humu. Sayansi inasema vitu ambavyo Mungu alisema zamani. Tumegundua kuna kitu bwana kinaitwa inflammation. Tunapewa Nobel. Mungu anasema aliandika wakati wa Musa nyuma, kabla hata watu hawajaanza kuandika chochote. Mungu anasema kuna inflammation. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo unaona kwamba ni kuisikia sauti. Okay. Wala naomba mtu ambaye anapenda kusoma asome sura yote. Yaani ni yote yote yote. Yaani wala huwezi kuwa na mistari 65 kuambia kitu kimoja alafu kaenda ukatafuta kama mstari sehemu fulani ka nusu ya mstari ukasema hako hapana. Kitu ya kwanza Mungu anaposema kitu mara nyingi anamaanisha. Ndio sababu injili imerudiwa mara 4. Inamaanisha kwamba hii sehemu kuna uzito. Warumi imeandikwa mara moja lakini injili zimeandikwa nne. Kumaanisha kwamba pale ni pazito zaidi. Yesu Kristo atukuzwe. Walawi kile kitabu cha tatu katika vitabu vya vitano vile vya Musa, kitabu cha tatu baada ya kutoka pale kuna Walawi. Mlango wa 26 mstari wa 3 Biblia inasema hivi, kutoka Walawi, mambo ya Walawi. 26 3 na 6 anasema hivi, mlango wa 26 mstari ule wa 3. Kwanza hata mstari wa kwanza naanza na wakumbusha anasema msifanye masanamu sanamu msichonge. Lakini anasema twende kwenye mstari wenyewe. Anasema kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu, kumtii Mungu na kuyafanya, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake. Kimsingi leo hii hata mvua unapoona hazinyeshi, ujue pia watu hawajatembea katika hekima ya Mungu, katika kweli ya Mungu. Anasema na nchi itazaa maongeo yake, tumesema faida. Na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Hawa watu wamefanikiwa hawajafanikiwa kwa maelezo haya? Anasema ni ikiwa mtakapokuwa mmesikia amri zangu na kuisikia sauti yangu. Leo hii watu wanataka kupitisha sheria ya kuua watoto tumboni, haki za wanawake, watu watoe mimba, alafu wakitoka pale wanataka waende wakapate mafanikio. Mungu anasema hapana, huwezi kuua kiumbe kisichokuwa na hatia, alafu hujasikia sauti yangu alafu nikakubariki. Na nitakuja kuambia baadaye, tutakuja kuona kwa mistari. Baraka nyingi, mafanikio mengi tutakuja kuona ya dunia hii yaliyopo hata kwa watu wa kanisa, hata watu wa kawaida usiowategemea wazuri kabisa. Wema ambaye akiongea unafikiri ni kondoo wa Mungu. Mengi yametoka kwa mashetani. Mengi yametoka kwa Mungu wa dunia hii. Kwa sababu ni wangapi wanaoenda kwenye sheria ya Mungu na maelezo ya Mungu kama anavyoeleza? Ni wachache. Lakini waliobarikiwa ni wengi, na maana kuna baraka zimetoka kwingine. Na ziko makanisani. Sisi hapana. Mungu atatubariki sisi hivi hivi. Atatubariki kweli kweli. Maneno ya Mungu ni amina. Yesu Kristo atukuzwe. Hem tusome hiyo hiyo Walawi mstari wa 18. Tuone kinyume chake. Mstari wa 18 Walawi 26 hiyo 18 anasemaje?
Tuanzie 14 anasema hivi. Lakini tuanzie 14 anasema lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili. Nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Unaona maneno mengine yanaenda. Anasema kwa hiyo unaona anasema pale pale moja kwa hafichi Mungu. Sasa unajua nitawabariki lakini sasa muwe makini. Anasema msiponisikiliza nitawalaani hapo hapo. Mungu hajawahi kubadilika, ni yule. Mungu ni yule. Biblia inasema Mungu ni yule, Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Na kesho na hata milele. Kwa hiyo inasema msiponisikiliza si mtaugua vifua vikuu. Mtapata ukimwi. Kwa sababu siku hizi ukimwi na kifua kikuu ni ugonjwa umekuwa kama ugonjwa mmoja. Na ni maajabu kidogo kwa sababu ukimwi ni ugonjwa wa virusi. Kifua kikuu ni bakteria. Lakini ni wamekuwa kama mtu na ndugu. Sasa hivi mtu akija na kifua kikuu tunasema kwamba kwanza kapime ukimwi, alafu ndio tuje tupime kifua kikuu. Mungu anasema mtapata kifua kikuu. Maana kwa lugha nyingine na ukimwi nitawapasheni hapa hapa. Kwa sababu simkataa kuisikia. Huyu mtu amefanikiwa. Huyu mtu apeleke apande mbegu atafanikiwa. Hii mbegu anasema mbegu zenu mtazipanda bure. Msipande mbegu hapa. Tusome ule mstari, yuko wazi. Hakuna haja ya kufichana. Mstari wa 10 na 6 anasema mimi nami nitawatenda jambo hili. Tulikuwa tunasoma Walawi 26 ile. Tuko 16 anasema mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho. Mnakuwa na hofu. Leo hii kuna hofu duniani. Ukiona mtu ana hofu ujue baraka za Mungu haziko pamoja na wewe. Kimsingi. Kuna kiasi fulani cha hofu pole. Zipo. Paulo anasema tuko na hofu miilini. Sina maana kwamba muda wote tutaenda umefurahi. Hofu ipo kidogo. Tuko duniani. Lakini ile hali ya katika hofu una matumaini. Anasema itakuja kwa kukosa baraka. Anasema hata kifua kikuu na homa zitakazo haribu macho yenu na kudhoofisha, nanyi mtapanda mbegu yenu bure. Oh, panda mbegu. Panda mbegu. No. Panda. Lete mbegu. Uongo. Anasema ukipanda mbegu ni bure. Iwe ni ya shambani, iwe ni ya mawapi si wapi, ni mbegu bure. Hujamsikiza sauti ya Mungu. Mungu yuko wapi? Tusome Kumbukumbu la Torati. Okay, nilikuwa naenda na mstari wa 18. Tusome na mstari wa 18 hapo hapo tulikuwa 14. Twende 18. Anasema tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Mtu ambaye hamsikizi, mtu ambaye yuko ameadhibiwa mara saba atakuwa amebarikiwa huyo? Hakuna baraka, hakuna mafanikio hapa. Nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu na nitazifanya mbingu na maneno mengine mengi mengi mengi. Amina. Huo ni ukweli jamani, ukiwa ni ukweli tu ukubali. Nilikuwa natafuta. Okay, twende katika Kumbukumbu la Torati 4:40. 4 mlango wa 4 Kumbukumbu la Torati ndio kile kitabu tulichokuwepo nyuma kidogo. Mstari ni kitabu cha 5 kwenye Agano la Kale. Mlango wa 4 mstari ule wa 40 Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Basi zishike sheria zake na amri zake. Musa anawaambia watu wake, ninazo kuamuru leo upate kufanikiwa. Mfano lengo la kufanikiwa ni nini? Basi. Na mbele amesema sasa kama mtafanikiwa na kuzishika amri huku nyuma hamjaokoka basi anasema sasa anzeni kwanza mlikiri jina la Yesu Kristo, muokoe roho zenu. Alafu mshamaliza shike amri, mtafanikiwa, mtaenda vizuri. Ndicho tunachotaka. Ni simple. Anasema basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile nikupayo Bwana Mungu wako.
Anasema nayowaambia ninyi nawaambia na dunia nzima. Biblia inasema. Tusome Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza. Kwa hiyo bado hujapata sehemu yoyote ambapo mbegu inasaidia. Actually anasema mbegu itaungua. Ukipanda bila kuzisikia sauti ya Mungu na amri zake na neno lake. Mlango wa kwanza Zaburi mstari, tuanze hata mstari wa kwanza. Mstari wa anasema heri mtu yule asiyeenda katika shauri la wasio haki. Huyu mtu ni msafi huyu. Heri. Kwanza una heri. Kinyume cha sehemu moja wapo kufanikiwa ni kuwa mwenye heri. Anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Huyu hatendi dhambi, huyu haingii kwenye dhambi, haingii katika vijiwe vya pombe na mipira na kutamani na kuona kila kinachopita na kukitamani. Wala hakuketi barazani pa wenye. Watu wanapenda sana kukaa kwenye mabaraza ya mizaha. Anakuambia niko nimepoteza muda. Biblia inasema komboa muda. Niko kwenye kijio cha kahawa kidogo. Anasema kwenye mabaraza ya mizaha hapa ndipo kwenye makosa hapa. Ndipo utakapofundishwa uovu. Mstari wa pili anasema bali sasa kinyume cha huyo mtu. Mtu huyo anasema huyo ambaye hafanyi hivyo anakuweje? Bali sheria ya Bwana ndiyo impendeza. Sheria za Mungu. Akisema wewe ni kijana hujaoa, usifanye uasherati, usifanye uasherati basi. Alafu usizunguke mbele ukataka baraka. Hapana. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Huyo mtu anatakiwa sheria ya Mungu unaposoma kwenye Biblia sehemu nyingine inamaanisha, ndio ukisoma kwenye Yohana 14 inamaanisha neno la Mungu lote. Hana maana mistari ile 10, hana maana, anasema sheria ya Mungu. Anaposema ni aibu kwa mwanamume kuwa na nywele ndefu na ni aibu kwa mwanamke na ni dhambi kwa mwanamke kuwa na nywele fupi. Hiyo ni sheria ya Mungu, ni neno la Mungu vile. Na hiyo iheshimu. Anaposema mwanaume asivae mavazi ya mwanamke na mwanamke asivae mwanaume, ni sheria ya Mungu, japo haimo katika amri za Mungu zile. Yote anasema sheria ya Mungu ndio anayetafakari mchana na usiku. Sio anayetafakari Jumapili mpaka Jumapili, Alhamisi mpaka Alhamisi, na mchana na usiku. Anapokula chakula chake, anakula na neno la Mungu vile vile. Yesu Kristo atukuzwe. Saa zimeenda. Anasema naye msara naye atakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira. Mungu anaongea, anatumia lugha ya picha kama mti ambao umepandwa sehemu ukastawi vizuri. Una mbolea, una maji, una kila kitu. Ndivyo mtu anayesikia neno la Mungu anavyokuwa, na Mungu hawezi kadanganya eti. Mungu hawezi kadanganya. Hawezi kasema hivi, ukiona haikutokea ujue kwamba hatukwenda vizuri na Mungu. Anasema wala jani lake halinyauki. Huyu mtu hana jani kunyauka ni nini? Ni kama mtu anaka ugonjwa mwilini. Unajua unaweza kuwa unaishi lakini jicho limekufa. Limenyauka. Au magoti yamekauka. Au jointi zinaungua. Au zimekufa. Vipo mwilini kuna vitu vinakuta vimekufa. Anasema sasa jani lake hata moja halitanyauka, huyo mtu ana afya tele. Mstari wa tatu mwishoni anasema wala jani lake na kila alitendalo litafanikiwa. Hayo ndio mafanikio. Litafanikiwa. Huyo ana mafanikio. Tusipoteze, sio kupoteza muda, lakini tusikae kwenye jambo moja kwa muda mrefu, tuendelee. Maana ya haya yote tuliyoona ni nini? Maana ya haya yote ni mambo mengi. Lakini machache tunao kuongelea katika maisha yetu ya kila siku. Unasema umesoma sana mistari, ndio, na nilikuwa naieleza na imeeleweka. Lakini ngoja tuweke maongeza tuhubiri. Tutoke katika kufundisha peke yake. Anasema hivi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuweka neno la Mungu mbele au kabla ya mipango yako. Ndicho kipimo cha mafanikio tulichokiona. Ni kuwa na hofu ya Mungu. Ukajua hiki Mungu hapendi, hiki Mungu hakitaki, hiki na karibu kila kosa tunalofanya tunakuwa tunajua kwamba hiki Mungu hakipendi. Hakuna kosa tusilojua. Hata mbwa akienda kuiba kuku wa mtu, mbwa tu ataanza afanye au nani hawa? Paka, mapaka shume. Ataanza achungulie. Akishagundua kwamba hakuna anayemuona atakimbia. Dhambi imo moyoni mwake. Si zaidi sana mimi na wewe. Tulio hai, tuna nafsi hai. Kuwa tayari kufanya biashara au kufunga biashara au duka au mipango yako au kwenda kazini, badala yake ukaenda kuisikia sauti ya Mungu. Iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, Iwe ni sina maana Jumamosi siku ya Sabato, hapana. Sihubiri Sabato, mnisamehe. Sabato ni mafundisho ya uongo. Nitaifundisha vizuri. Lakini nina maana kama labda kwa mfano tuna vipindi vya Jumamosi, sio kwa sababu ya kushika Sabato, lakini tunajifunza neno la Mungu. Kwa mfano jana tulikuwa tunasoma Mithali 7. Jumamosi ijayo tutasoma Mithali 8. Na tumesema ni somo la vijana zaidi. Lakini na watu wazima vile vile ni vijana mbele ya Mungu. Mzee mbele ya Mungu ni kijana kwa sababu umezaliwa jana, Mungu hakuzaliwa, alikuwepo milele. Yesu Kristo atukuzwe. Anasema tuwe tayari kufunga biashara, maduka, kuacha shughuli, kwenda kuisikia sauti ya Mungu, kwenda kufanya kazi, kupeleka injili ya Mungu, kufanya mambo ya Mungu. Ndiyo maana ya kuweka tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni alafu mpate mafanikio yanakuja baadaye. Sio kwa kudanganya kupanda mbegu ambazo zitanyauka. Ni kuwa tayari kuwajali watu wenye uhitaji, wenye njaa. Kuwa tayari kuonewa, mtu akakuonea akaondoka, yani usijihesabie sana haki katika mambo mengi. Mtu anakuonea, anafanya kitu kibaya, unamwacha anaendelea. Anafanya kitu kibaya. Sehemu ya haki. Kuwa mwenye haki. Twende kwenye Yeremia. Yeremia 7. Huu ni mstari mzito sana. Hii mingine yote maneno yote ni mazito. Kwa kweli nashindwa kuelewa nini. Niseme lipi ni. Lakini huu ni mzito kupindukia kiasi. Yeremia 7 mstari wa 22 Biblia inasema, tumesema tuenda haraka. Anasema maana sikusema na baba zenu wala sikuwaamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku zile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkienda katika njia ile yote ninayowaamuru mpate kufanikiwa. Mungu aliwaambia mkitaka kufanikiwa mnipe sadaka? Hapana. Mpande mbegu? Hapana. Anasema mimi siku ya kwanza nawachukua ni ambao ndo uzao ndo sisi. Sikuambia mnipe sadaka, hapana, anasema nisikieni sauti yangu mpate kufanikiwa. Ndo mafanikio. Ukitaka mafanikio sikia sauti ya Mungu. Ukitaka mafanikio isome neno la Mungu. Ukitaka mafanikio njoo hapa tumhubiri Mungu. Tukishamaliza weka pembeni mali zako, mipango yako, tupeleke injili tu. Tukanyage na viatu vyetu tupeleke injili tukawaokoe watu wa Mungu. Yesu Kristo atukuzwe. Anasema mimi sasa hivi mtu anatoa wapi ujasiri wa kuambia kwa anapanda mbegu ya neno ya sadaka ufanikiwe? Mungu anasema mimi sikuambia mniletee sadaka wala dhabihu, sikufanya nini mfanikiwe. Niliwaambia muisikie sauti yangu, muitii na maagizo yangu, ila isiwe kwa sadaka. Alafu mtu anasema tunapeleka, mimi bwana nimeenda nimefanya kibarua sehemu fulani, natoa fungu la 10 nipeleke kanisani nifanikiwe. Uongo. Uongo. Ukifanya kibarua chako sehemu ukapata maneno ya ziada, ukipenda kumpa Mungu, mpe. Lakini usipeleke ili kusudi ufanikiwe. Ukipenda kumpa Mungu, usipompa bado utafanikiwa. Sana tu. Usipompa utafanikiwa. Kwa sababu alisema sikukwambia uniletee sadaka ili kufanikiwa. Ndio amesema. Actually anasema usiniletee sadaka kwanza. Biblia inasema katika Warumi 12:1, tutafika huko sio baada ya wiki chache. Anasema itoeni miili yenu kwanza na mioyo yenu iwe ndio sadaka. Hizi sadaka nyingine za kupanda mbegu msiniletee. Tutazileta baadaye. Jambo lingine anasema watu wa Makedonia walikuwa wazuri kwa Paulo kwa sababu kwanza walitoa roho zao, ukisoma katika Wakorintho wa pili nadhani 8 pale. Hasa ndio baadaye wakatoa na vitu vyao. Kimsingi ni kuambia ukweli, kwa hatua hii ni usianze kumpa mtu Mungu vitu, mpe kwanza roho yako. Automatically baada ya mwaka mmoja mimi tatu utashtukia na vitu vyako unavipeleka. Na hutakumbushwa. Peleka kwanza peleka roho yako, peleka utii wako. Sikia sauti ya Mungu, lisome neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Mara moja, mara mbili, mara moja kwa mwaka, mara tano, mara ngapi? Baada ya hapo utagundua kwamba roho yako iko kwa Mungu, mafanikio yako na hata vitu vyako. Anasema maana roho yako ilipo, moyo wako ulipo ndipo na nini? Na hazina yako itakapokuwa. Kwa hiyo Moyo wako ukiwa duniani hazina yako inakuwa duniani. Moyo ukiwa wa Yesu na automatically na hazina utakapo ndipo utakapoipeleka. Yesu Kristo atukuzwe. Na hiyo yako wazi wala hatuhitaji kusoma mistari mingi. Hakuna mstari hapa tumesoma mistari mingi na mingine tumeikatiza tu. Ilikuwa yani tusome sura kwa sura ni ndio ukweli. Ukweli huhitaji kuka hivi kuna kamstari mnakuta kanajulikana mpaka mmeshakaandika kwenye Biblia sehemu fulani maalum kakusaidia kujitetea. Kamoja. Hii ni Biblia nzima, sura lote la Walawi 26, sura lote la Yeremia 7, Yeremia 12, sehemu kitabu chote cha Ayubu, kila nani Kumbukumbu la Torati 28, kila sehemu, Zaburi ya kila sehemu ndiyo kweli ya Mungu. Yesu Kristo atukuzwe. Ndio umeenda. Tusome, naomba hii mistari ni miandike, sitaisoma kwa kweli. Muda umeenda, sitaki kwenda zaidi ya lisali moja. Tusome nenda kasome Kumbukumbu la Torati 30 15 na 16. Lakini Kumbukumbu la Torati yote 30 yote. Lakini 15 16 ndo anasema nimekuwekea mbele. Nimekuwekea uzima, nimekuwekea mauti, nimekuletea kufanikiwa na laana, chagua kimoja wapo. Na utachagua kwa kunitii. Mstari wa kwanza, Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 17, Yakobo kwenye Agano Jipya. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 17, Biblia inasema kila kutoa au kupokea kuliko kwema kutoka kwa Mungu. Sasa hili linatupeleka katika mstari katika pointi zinazofuata, pointi moja lakini yenye mistari mingi inayotuonyesha kwamba watu, Mungu anasema huu tuusome. Hakuna jinsi ya kuepuka kwa sababu ndio unatuongeza katika pointi inayofuata. Yakobo, nitaenda haraka, natamani niende haraka, sijui kwa nini sijaenda haraka ninavyotaka. Lakini ni vizuri pia nieleweke. Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa 17, Biblia inasema hivi, Yakobo 1:17 inasema kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili. Hapa nilikuwa naongelea kwa habari ya kutoa kwa maana ya kupokea yani. Yaani Mungu ametoa au umepokelewa kitu, ni kupokea kwa lugha nyingine. Kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika. Anasema ukiona mtu amepata kitu chema, kikiwa ni chema, anasema kilicho chema sio kibaya, kimetoka kwa Mungu. Sasa tujiulize swali. Unakuta watu wasio na Mungu, wasio na Yesu wamefanikiwa na tunaona sehemu kubwa. Maana yake kule kutoa, kule kupokea sio kwema. Kwa sababu anasema ili kusudi kuwe kwema kuna kuwa kumetoka kwa Mungu. Na Mungu hatoi kwa mtu asiyemsikia sauti yake. Sasa hii inatuingiza katika point, nafikiri hajaeleza sana, tutakuja kuieleza huko mbele, lakini inatuingiza katika point ya, na, ni kwa sababu ya muda kwa kweli lazima tufike sehemu fulani tufunge. Inatuingiza katika point ya point ya 4, ya tatu. Point ya kwanza tumesema kwamba tulianzia katika point kwamba Mungu anataka tufanikiwe lakini tuanze na rohoni kwanza. Hataki tufanikiwe kwa gharama ya rohoni ya wokovu na nini. Tukaona pili kwamba kufanikiwa sio kupanda mbegu, na actually kupanda mbegu sio kanuni ya mafanikio. Kanuni kuu ya mafanikio ni kumcha Mungu. Na akasema msiniletee sadaka sijawahi kuambia. Sikusema hivyo ili kusudi mfanikiwe. Of course kuna kanuni nyingine sina muda wa kuzisema. Itakuja kuzisema pia baadaye. Kanuni ya kufanya kazi kwa bidii. Na actually ukichunguza ndio kumcha Mungu. Kwa sababu Mungu anasema kumcha Mungu ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo ni kanuni moja kubwa lakini ina vipengele vidogo vidogo ndani yake, mojawapo ikiwa ni kufanya kazi kwa bidii. Amina. Kwa hiyo tunaenda katika pointi ya tatu inayosema hivi. Kwa vile mafanikio kutoa na kupokea kwema kunatoka kwa Mungu wa mianga, Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni, kule kuliko kwema tu. Basi wale watu ambao kwa kauli hiyo, kwa mstari huo, wale watu waliofanikiwa na hawana Mungu, hawamchi Mungu, hawaendi Mungu, amsikilizi Mungu, hawajaokoka, hawajafanya nini? Maana yake kule kufanikiwa kwao sio kuzuri. Kwa sababu amesema kuliko kwema kumetoka kwa Mungu na Mungu si aliyewapa. Yesu Kristo atukuzwe. Unaweza kusema huo mstari unatosha kujenga hiyo hoja. Hautoshi, ndio tutaongeza mstari. Tusome katika Mathayo. Kwa hiyo tuko kwenye point yani kwamba Mafanikio mengi unayoyaona duniani hayakutoka kwa Mungu. Kwa sababu watu hao walio wengi hao hawamchi Mungu. Kwa hiyo mafanikio yao hayatoki kwa Mungu. Yanatoka wapi? Twende katika Mathayo 4:8. Mathayo mlango wa 4. Mathayo mlango ule wa 4 mstari wa 8 Biblia na wa 9. Biblia inasema hivi. Mathayo 4 na 8 na 9. Biblia inasema hivi. Anasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ili hakuna jambo jipya chini ya jua. Leo hii watu wanaabudu na wengine wanatoa mpaka kafara, wanaingia katika vyama vya siri, wanamwabudu shetani na kumsujudia, alafu anawapa miliki zote za dunia. Kwa hiyo kule kupokea kwao kwa sababu hakutoka kwa Mungu basi sio kwema. Yesu Kristo atukuzwe. Kuna mtu atatoka hapa aseme kwamba hajajua kanuni ya kufanikiwa. Tunaijua. Tunaifahamu. Lakini kuna kanuni nyingine. Kwa mfano, wewe unaweza kutaka ufanikiwe mwaka 2019, Mungu anataka uanze kufanikiwa mwaka 2022. Mungu achelewi wala hawahi. Lakini dunia inakwambia wana ukipanda mbegu leo, msimu ujao utapata, utavuna. Mungu anakuambia hapana. Ninaweza nikataka ufanikiwe lakini labda sio leo. Yakobo, Mungu alikuwa anataka Yakobo afanikiwe. Akasema utaenda ufanye kazi kwa muda miaka 21 kwa Labani ndio utakuja kupata utajiri na utauheshimu ule utajiri. Hutautumia vibaya. Utautumia kwa hekima, utamtii Mungu katika hayo kwa sababu kulikuwa kuna muda wa subira na kusubiri. Ulikuwa umetumika Yakobo miaka 7 na 7 na mingine 7 tena. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mbona sasa kanuni ya mafanikio nimefanya muda wa Mungu pia. Alafu pia tengeneza tabia ya kumsikiliza Mungu. Kuna wakati unaweza kuwa hujamsikiliza kumbe amesema kwenye neno lake. Neno la Mungu ndilo andiko anakoongelea. 90% ya tunayojua yote yanatakiwa toke huko. Anasema hata Roho Mtakatifu atakapokuja hata nena chochote kipya atakuja atawapasha habari ya mambo haya haya niliyowaambia mimi. Atafanya kuwakumbusha tu. Mimi leo usiku nimeoteshwa wewe binti ndio utakuwa mke wangu. Mungu anasema hapana. Hajakuotesha hicho kitu. Kiko wapi? Kwenye neno la Mungu. Tusome katika mistari mitatu mfululizo, sita tafsiri kwa pamoja mpaka nisome yote kwa pamoja. Tutasoma kwa haraka haraka lakini. Ayubu 12:6, Ayubu 21. Twende kwenye Ayubu 12:6. Ayubu 12, Ayubu ni kabla ya Zaburi na tumesema Zaburi unaipataje? Unafungua katikati mwa kitabu mwa Biblia yako, unafika kwenye Zaburi. Kwa hiyo ukienda kushoto kidogo unafika kwa Ayubu. Ayubu 12:6 mstari unasema hivi, mstari wa 6 unasema, anasema hema za wapokonyi hufanikiwa. Majambazi haya. Kuna watu wanafanikiwa kwa ujambazi tu. Yaani unafika hapo unakuta mjumba wake lakini ni jambazi. Anateka watu, anateka mabasi. Anaingia kwenye nyumba za watu usiku anaiba. Anaingia anaiba ng'ombe, anaiba mifugo. Anasema hema za wapokonyi hufanikiwa na hao wamkasirishao Mungu hukaa salama. Wamkasirishao Mungu. Huyu mtu amefanikiwa. Ndizo zile mbegu tunazoambiwa kupanda ambazo zimepingana na neno la Mungu. Tumesema tunaenda kwenye Ayubu 21, napita haraka kwa sababu halikuwa somo lenyewe, ilikuwa hiki ni kipande cha somo hiki. Ayubu 21 tusome 7, ukitaka soma Ayubu 21 yote ndio utapata hoja nzima. Ayubu 21:7 Biblia inasema mbona waovu wanaishi na kuwa wazee naam na kuongezeka kuwa na nguvu? Mstari wa 13 turuke mbele. Ayubu 7 hiyo hiyo 13 anasema siku zao hutimia katika kufanikiwa. Waovu siku zao zinatimia katika kufanya nini? Kufanikiwa. Kisha hushuka kuzimu ghafla. Anasema sasa wakishamaliza kufanikiwa sasa. Alikuwa na makampuni mwaka 2019 amekufa kwa mfano.
Anasema anashuka kuzimu ghafla, huyo ndio mwisho wa uhai wake, anaenda kwenye hukumu. Lakini duniani alikuwa amefanikiwa kwa sababu aliambiwa na shetani, anasema angalia miliki za dunia nisujudia, akamsujudia shetani, akaingia kwenye chama cha siri, akaingia katika kutoa makafara, akaingia akamsahau Mungu, akajitukuza yeye, akaitukuza dunia. Mstari tuende kwenye Zaburi ya 73. Zaburi ya 73 inafanana sana kabisa kabisa na Ayubu 21, waandishi tofauti, lakini mwandishi ni mmoja, ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Sema hakuna neno la unabii lilotufikia kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kila mtu aliyeliandika ni kwa jinsi alivyoongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sauti yake ni moja, lakini waandishi wako tofauti. Na lugha ya mkini ni tofauti. Tusome katika Zaburi ya 73, tunaenda, nilitamani tuende haraka. 73 Zaburi. Tazama ni kile kitabu cha katikati ya Biblia. 73 sura nzima of course, lakini tumechagua mistari michache tu. Anasema hivi, Zaburi ya 73 mstari tusome wa 12 peke yake. Tusome hivi, anasema hivi. Fahamu ndivyo walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Anasemaje? Anasema mstari wa 12 Zaburi ya 73 anasema fahamu. Yaani ulijue kabisa wala usiwe na tashwishi, uwe na ukweli. Fahamu kitu ndivyo kilivyo. Anasema fahamu ndivyo walivyo wasio haki, kwa kustarehe siku zote. Yaani wanaishi kwa kustarehe siku zote na wamepata mali nyingi. Usitafute kufanikiwa kwa hawa. Hem, tusome Mithali 15:16. Mbele ya Zaburi, kulia kwake kwa Zaburi pale kuna Mithali. Mithali 15:16 Biblia inasemaje? Haya maneno tunayosoma sio kutafuta tafutiza. Unafanya tu kupunguza. Ni kweli ya Mungu isiyohitaji kuchunguza chunguza sana. Mithali 15 mstari wa 16 Biblia inasema hivi. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Hii upande wa pili tuache tu. Tuseme kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni nini? Ni bora. Lakini Mungu anasema mali wanazo, huyu mtu ana mali hana. Mali chache ni ngapi? Mwingine anaweza kawa na milioni 500. Ukimlinganisha na bilioni 5 au bilioni 500 au trilioni, huyu ana mali chache, lakini maadamu ndani ya uchache wa ile mali, iwe ni bilioni iwe ni ngapi, kuwe kuna kumcha Bwana, hiyo ndo bora. Yesu Kristo tukuzwe. Na kuwe kuna wokovu. Kwanza kabisa. Mstari wa unaoongezeka wa mwisho mwisho pale anasema hivi, Mithali 10 mbele kidogo ya Mithali 15 kuna Mithali 16. Mithali 16:8 Biblia inasema hivi, Mithali 16 mstari wa 8 Biblia inasema hivi: afadhali mali kidogo pamoja na haki. Watu wengi wanapata mali nyingi kwa kutokutenda haki. Kwa kuwaibia watu, kwa kuwadhulumu watu, wengine hata kwa kutoa watoto wao kafara. Anasema ni bora niwe nacho kidogo cha kunitosha mimi. Na Mungu anasema hutaweza kuomba, utapata cha kutosha. Anasema mkiisikia sauti yangu mtashiba, mtafurahi, mtatulia, mtakuwa na amani, mtakuwa na amani. Mungu anasema. Lakini anasema bado lazima kuwe kumechanganywa na utakatifu. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Haya mengine mtayapata pia kama ziada. Tufunge kwa kusoma Zaburi ya 37:16, ni kufunga huko. Zaburi ya 37. Tumetoka kwenye Zaburi tukarudi kwenye Mithali, sasa tunarudi kwenye Zaburi. Tuko 37 mstari wa 16. Biblia inasema Zaburi ya 37, Zaburi ya 37 mstari wa 16 nasema hivi. Sema kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali ya wasio haki wengi. Yaani Mungu anasema ni mara mia apate mtu mmoja kwenye mtaa mzima mwenye haki ana mali kidogo na ni kidogo kuliko kufikia sehemu ukakuta watu ni wengi na wamefanikiwa. Unaenda kwenye mtaa unakuta mjumba, unakuta mimi Mijitu mikubwa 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 anasema lakini hayo kwa Mungu hapo anaweza kapaletea hata tetemeko la ardhi, sio furaha kwake, ni bora aende akute kuna mwenye haki mmoja amefanikiwa kuliko wasio haki wengi waliokusanyika wasiofanikiwa. Kwa Mungu ni machukizo. Tunajua kanuni ya kufanikiwa Mungu tayari tunajua. Unaweza kusema kwamba hatujui. Naomba tufunge kwa kusoma. Nilikuwa nimesema tumefunga lakini tusome na mstari wa mwisho kabisa. Biblia inasema huu hauhusiki sana lakini unafunika habari yote kwa unasoma. Ukisoma katika Wakorinto wa pili, huu mstari tutausoma mara nyingi sana kwa sababu ni mstari wa msingi. Wakorinto wa pili mlango wa 4:4, mlango wa 4 mstari wa 4 Biblia inasema, Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 4 anasema hivi, ambao ndani yao Mungu anatumia Mungu wa herufi ndogo, sio Mungu wa kweli. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu wa kweli. Mungu anasema kuna Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo kuna watu wengine ataenda kuomba Mungu watapata mafanikio lakini watakuwa wanaomba Mungu sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa dunia hii. Ndiye ambaye anasema vitu vyote nitakupa mkinisujudu. Watu wanamsujudu shetani ambaye ndio Mungu wa dunia hii. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutuongoza katika yote siku ya leo. Asante kwa kutufundisha, kutupa chakula cha rohoni. Asante Mungu kwa kutukusanya na afya ulizotupa wiki yote nzima. Asante kwa kutufundisha kweli yako ya leo. Mungu tunaomba ikafanyike halisi na isiyo kwa sisi tu, iwe na kwa wengine wote ambao Mungu atasikia kweli yako hii, mfalme ajabu. Baba, nakushukuru kwa yote. Nafunika kila mmoja alijihudhurisha mbele yako kwa damu yako, kwa ulinzi wako Yesu Kristo. Wiki yote hii ikawe ya amani kwao, ikawe ya kufanikiwa kama tulivyosikia, ikawe ya kukucha na kukutii na kuheshimu Mungu, ikawe Mungu wa kujitenga na machafu ya ulimwengu ili kusudi tusikie sauti yako. Baba, tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen.